Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yote yakomboa, inafungua hiyo, yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yote damu ya Bwana pale Golgotha yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Baba, katika uliyotuumba mbingu na dunia, Baba, kwa kuwa sasa wakuingia ufalme ulio hai, ulijua ya kwamba ewe Mungu wa Abrahamu, siku moja atafanya uamuzi kama wewe aliyefanya kwa kuacha dunia na ulimwengu. Baba, nataka kwamba wewe peke yako ndiye uzima wa milele. Nami ninamwombea kama mtumishi wako Baba, tukiomba ya kwamba ukaweze kusamehe makosa yake yote na dhambi zake zote Bwana, kwamba utakubali toba yake mfalme uliye hai, kwamba wakati anabatizwa ubatizo wa kweli kulingana na kuomba yako ukaweze kukubali sawa cha Roho Mtakatifu na ufunike mlango ya Mungu zote katika maisha yake. Neema yako Baba ifanyike maishani mwake, umpe mwanzo mpya, mpe kibali, mpe neema ya Bwana. Asante Jehova, asante Mungu mwenye uwezo kwa pendo lako la ajabu kwa maisha yake.
Amen.
Kwa jina la Bwana Yesu Kristo tumembatiza Sister Mary.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaye yeyote ambaye hajabatizwa ubatizo wa kweli, kama kunaye mtu yeyote ambaye hajabatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunamkaribisha kufikia sasa aje aweze kubatizwa ubatizo wa kweli bure, bila kulipia chochote. Kama kuna mtu yeyote hajabatizwa ubatizo wa kweli, namkaribisha sasa aje abatizwe ubatizo wa kweli ili apate msamaha.
Amen.
Nimekubali Bwana, nimekubali, nimekubali Bwana, tawala
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali
Inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19. Msomaji nisomee aya Matendo ya Mitume 19 mstari wake kuanzia mstari wa 3. Soma 3 hadi 5. Matendo ya Mitume 19
Inasema hivi, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
inasema, akawauliza, basi ninyi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema wale Wabaptisti kwamba sisi tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akawaambia, Paulo aliwabatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye anayekuja nyuma yake,
akiwaambia watu wamwamini yeye anayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
yaani Yesu. Waliposikia hayo,
Hawa Wabaptisti waliposikia maneno haya ya Paulo,
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
wakarudiwa ubatizo kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Amen.
kaanza kunena kwa lugha
wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
na kutabiri.
Haleluya!
Yes.
Amen.
Kwa hivyo sasa dada yetu amemaliza kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema Paulo aliweka mikono yake juu yao, na alipoweka mikono juu yao walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha, wakatabiri. Haleluya!
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye anayetupa utendaji wa kazi, anatuweka kwenye kazi. Haleluya!
Amen.
Ni Roho Mtakatifu ambaye anatuweka kwa kazi sasa, na ndilo jambo tunalotaka kufanya baada ya ubatizo wa dada yetu. Tutakuomba dada upige magoti yako mahali hapa tulipo, upige magoti mahali hapa, wakati ambapo nakuombea kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Baba yetu wa mbinguni, Mungu unayelinda ahadi ya neno lako siku zote, wewe uliyekuwa na mitume wako ukawapa ahadi kwamba hautawaacha mayatima, bado kitambo kidogo utakuja kwao tena kuendeleza kazi ulizozianza ndani ya maisha yetu. Falma, ahadi hiyo haikubaki kwa mitume peke yao. Ulisema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 ndani ya kinywa cha Petro ya kwamba ahadi hii ya Roho Mtakatifu ni kwa Wayahudi waliokuwa mahali pale siku ya Pentecost, na kwa watoto wao, na kwa wote walio mbali ambao Bwana Mungu utawaita wapate kukujilia, ambao ni sisi mataifa, ambao ni huyu dada pia.
Amen. Mm. Mm.
Falme, ndiyo sababu kama mtumishi wako, baada ya dada kubatizwa katika ubatizo wa kweli ndani ya maji mengi kama linavyoagiza neno lako takatifu, Falme, ninaweka mikono ya imani juu ya binti wa Abraham.
Mm. Yes. Mm. Hallelujah.
Falme, nikidai ahadi ya Baba, ahadi ya Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho wa Bwana katika maisha ya huyu binti.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Falme, ninafukuza kila giza, nafukuza kila maisha ya kale, nafukuza kila aina ya vivuli vyote vya muovu shetani katika maisha ya binti huyu.
Mm. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Mm.
Falme, na kukualika ndani ya moyo wake, na kukualika ndani ya maisha yake.
Mm. Yes.
Bwana wangu Yesu Kristo, tawala moyo wake sasa, tawala maisha yake sasa, tawala nia yake sasa, tawala maisha yake yote kwa ujumla.
Mm. Tawala Kristo. Tawala Kristo. Tawala Kristo. Tawala Jehova.
Falme, ongoza hatua zake, ongoza kila jambo maishani mwake.
Ongoza Kristo. Ongoza.
Falme, uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Chochote anachofikiri, chochote anachotafakari, chochote anachotenda, Baba, kitokane nawe Mtakatifu,
Mm. Mm. Yes. Mm.
na kukaribisha moyoni mwake.
Asante.
Mfalme, naomba chukua usukani.
Yes.
Baba, chukua utawala, teketeza kila giza lote, na mfalme, nuru yako iangaze kuanzia sasa na kuendelea.
Chukua Kristo katika jina la Yesu Kristo. Yes. Mm.
Na kuomba Bwana, tumia kipawa cha Roho wako Mtakatifu maishani mwake, iweze kumweka kwa utendakazi, iweze kumuonesha nafasi yake ndani ya mwili wako, kila ulichokusudia Bwana katika maisha ya binti huyu, hata kabla kuweka misingi ya ulimwengu, Baba, kiweze kuja kutimia sasa katika maisha ya binti huyu.
Mm. Yes. Hallelujah. Mm. Yes. Mm. Amen. Yes. Mm. Mm. Hallelujah.
Uonekane ndani ya maisha yake, utembee naye Bwana, uketi naye Mfalme, anapopumzika usiku uweze kuwa pamoja naye.
Onekana. Tembea. Mm. Yes.
Malaika watakatifu wa mbingu watangulie mbele yake, waongoze katika safari zake.
Mm. Mm. Mm.
Baba, nuru yako imtoshe, neema yako itoshe Jehova.
Yes. Mm.
Na mkabidhi mikononi mwako sasa, nikiomba mapenzi ya Roho Mtakatifu yaweze kutendeka katika maisha ya binti.
Yes. Mm. Mm.
Baba, ninakushukuru kwa sababu umesikia maombi.
Asante. Yes.
Asante Mwokozi Yesu.
Mm.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninaomba kwa imani.